Moja kwa moja bro, tuambie ngoma yako umeitoa vipi, mapokeo ya watu vipi katika media inakuwaje katika, nazungumzia hapa Dodoma.
Dodoma hapa ngoma kama inaenda fresh, inaenda fresh kwa baadhi ya media. Si unajua tena hapa Dodoma media nyingi mieyusho mieyusho yani.
Ni issue kwa maana gani yani?
Mieyusho kwa sababu yani ma DJ au watangazaji ukiwapa ngoma yani wanataka huwa wanapigia kila siku yani kwamba bana vipi sasa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yaani kama unabembeleza fulani hivi.
Sio kubembeleza tu, utazani hawapokei mishahara rafiki yangu. Yaani akikupigia simu yake unaiogopa kama umepigiwa si Central rafiki yangu.
Kwamba unamaanisha unapotoa nyimbo lazima uweke mzigo mzee au?
Lazima mzigo, na mzigo wenyewe ni nini? Yaani hiyo iko wazi, sio kama labda vipi tunachanana tu kwamba yani iko wazi kabisa. Yaani ukitoa ngoma yani hasa hapa kwa Dodoma yani rushwa kwenye mziki imetawala sana, na ndio maana vipaji vingi viko mtaani, kwa sababu mimi naweza nikawa najiweza, lakini mwingine ana kipaji afu hajiwezi, sio? Unaelewa sio?
Lakini sasa unataka ngoma yako iende bure bro.
Ngoma sio kwenda bure. Mziki mzuri ujue mashabiki wanataka kusikia mziki mzuri. Ngoma ishakuwa nzuri bana, umeshanicheki bana hivi na hivi na hivi, lakini anytime blow vipi? Yaani kuona simu yako paka sometime lazima simu.
Ni media ngapi ambazo umeenda alafu kaona bado ni issue kama hiyo hiyo au ni moja?
Yaani tabia ya watangazaji wengi kwa hapa, niseme kwa hapa iko hivyo. Na ndio maana wasanii wengi Dodoma hawatusui. Umeelewa? Na ndio maana yani utakuta mtu yani akitoka hapa Dodoma sio soma kazi yake tena hapa. Yani akitoa ngoma yake watu wakishaisikia na nini na nini na nini, umeelewa? Hakai tena hapa kwa sababu gani? Media nyingi sana Dodoma hapa yani madogo wanapenda sana hela yani utazani hawana mishahara rafiki yangu. Mpaka nasikitika sio?
Unafikiria ndo sababu kubwa ya wasanii wa Dodoma kutokutoka?
Yeah, inawezekana kwa sababu unaponipigia simu bana, baadaye bana nitaicheza ngoma yako bana, naomba bana nitumie 30,000. Au sio bwana, mimi nikaa sina, au nitumie labda kiasi kadhaa, mimi nikaa sina. Kwa hiyo tayari hautoicheza. Kutoicheza ndo tayari mtu asikiki. Sasa ataishi vipi? Atapataje show ngoma isikiki?
Okay, sasa imetokea hivyo na wewe ni mmoja ya msanii ambaye unawakilisha Dodoma. Ni nini sasa kifanyike na unafanya kitu gani ili basi mzigo uweze kufikia pale? Kwa sababu moja ya ngoma ambayo kwa upande wangu mimi nimesikiliza iko kali ni ngoma yako. Sasa unafanyaje?
Mimi na focus mbele zaidi kwa sababu nimeamua tu kutumia hivi au sio bwana, kuachana kama unaweza kujirekebisha jirekebisha au sio bwana. Yaani mziki wa Dodoma ili usonge inatakiwa DJ sawa, presenter na msanii mwenyewe. Umeshanisoma? Yaani tuunganike sisi mtu tatu sio? Ndo game itasonga. Lakini hivi yani ukimwona mtangazaji unakwepa, ukimwona sijui DJ yani unaona sijui itakuwaje, sijui hapa, sijui itakuwaje, sijui. Umeelewa? Ni kitu ambacho hakipo. Mimi sidhani kama hata mataifa mengine. Mimi nimeona watu hapa hasa hasa Dodoma yani imezidi sana. Tanzania kweli iko hivyo. Umeelewa bwana? Lakini Dodoma halo, watu wamezidi ninavyokuambia.
Na vipi ma DJ wangapi mzee wanakusumbua mzee, lete mzigo nini?
Ma DJ ni wengi lakini bana ngoma yako tuiweke 20 C, top 20 C ya radio yetu, masi inaisogeza wapi? Isogeze wapi mzee? We gonga ngoma. Mashabiki wataniweka pale babu.
Na vipi watu wa blogs wamekucheki Dodoma au?
Blog. Unajua muda mwingi toka tulivyoonana siku ile kama wiki mbili sisi zimepita. Umeona? Nilitoka ni mtu wa kutoka na kuingia, kutoka na kuingia. Unaona? Lakini hata nikiwa niko nje ya Dodoma, sawa? Au niko nje ya Bongo hapa, sawa? Simu nyingi yani bro, mimi najua tu wanacheki WhatsApp. Mimi najua tuko nini uko Dodoma hapa, mimi sina sijui nini, naenda kwenye kipindi, kwenye kipindi gani mamangu? Kwenye kipindi gani mister? Yani noma sana. Unajua paka anatisha sana. Yani mimi ninachotaka kuambia, sawa? Yani mziki ni kazi, sawa? Mziki ni kazi, lakini bora iwekwe wazi kabisa kwamba bwana msanii anapoleta nyimbo kwenye media yako, au sio bwana? Atoe kiasi kadhaa, au sio bwana? Atoe kiasi kadhaa ili anavotoa abaki sasa kuwa huru. Lakini hii kwamba bwana umeleta ngoma, au sio bwana? Haieleweki, labda hii wacheze ngoma yako, labda utoe kiasi gani, sawa bwana? Watoe labda kiasi gani, kwa hiyo inakuwa haieleweki, sio?
Fresh. Kwa hiyo neno la mwisho kwa wasanii, kwa wa Dodoma pia ambao wana hustle kama wewe.
Nawapa pole wadogo zangu, wanakutana na changamoto nyingi sana. Mimi najiweza, mwingine anaweza kaa hajiwezi, au mimi naweza kaa sijiwezi, mwingine anajiweza. Kwa hiyo muziki hauwezi toboa. Yaani muziki wa Dodoma au muziki wa Tanzania utakuwa hutoboi hivyo hivyo kwa sababu ya fitina, si radio hii, radio hii, radio hii, radio hii. Sasa kama kuna radio labda 20 ndani ya mkoa, kila radio labda wanataka 100,000 au 200,000. Sasa msingi tayari. Umeelewa? Na vijana wengi unavyojua, watu wengi wenye vipaji wanatoka mtaani, unajua. Watoto wakishua wengi hawaimbi. Watoto wengi wenye vipaji au sio bwana, ni watu ambao wanatoka mtaani. Sasa mimi nashangaa rafiki yangu. Yaani media zimekuwa mioyusho yani. Yaani madogo wamezidisha njaa, yaani wanazidisha njaa mpaka wanatishia amani ya nchi sasa. Wanatishia amani ya game kabisa.
Umeelewa? Ndio maana unaona kama watu akina Daki, akina nani hawaweki sana kambi huku, au sio bwana? Akina au sio bwana, akina Benpo na machizi wengine wengi tu, akina Wise, akina nani hawawekezi sana Dodoma kwa sababu ya mioisho, yani media nyingi, yani paka mjuane juane sana, sijui nini, sijui nini. Umenielewa? Yani game haitotoboa hivyo, wabadilike. Au sio bwana? Wasanii tubadilike, au sio bwana? Na media pia zibadilike. Sawa bwana, mimi nawachana sio. Kama kucheza cheza, usipocheza pia poa, kwa sababu mimi naishi nje ya game sio, na shansoma sio. Unajua au sio bwana, watu wanashindwa kuelewa, watu wanashindwa kuelewa. Au watangazaji au ma DJ, sawa bwana. Kuna baadhi ya media yani wanajiona wao ndo Clouds, au sio bwana, wao kama nini. Unaweza kufungua station radio hapa sasa hivi, unashindwa kuelewa hivi ile radio iko Dodoma au huyu Mchomvu, huyu nani, huyu nani. Yaani watu wamefake vitu, yani wamekopi vitu. Yani hakuna mtu ambaye anatangaza sasa sauti yake. Ukifungua ukisikiliza jingo zote una hii nani kafanya? Gardner, huyu nani kafanya? Yani hawana uhalisia, yani wameanza kuishi kwa kukopi kopi tu, kwa kudandia dandia ambao vitu havieleweki. Yani baadaye waishi halisi, yani wanaishi maisha fake, yani unaelewa? Yani mfano kama mimi hapa nikawa na fake, yani tukikutana hivi inakuwa na mambo mengine ambayo kumbe mimi siyaishi yale mambo. Ni vitu ambavyo tofauti kabisa. Wabadilike, hata si wenyewe wanahitaji sisi watufikishe sehemu, lakini nao wanahitaji tuwafikishe sehemu. Kwa hiyo vitu vinahitaji muungano, muunganiko. Shansoma sijui niga. Shansoma.
Unafikiria katika hilo ndio linasababisha media labda za hizi mchanga zisifike ambako zinakohitajika kufika?
Kwa sababu zikishamwajiri mtangazaji pale, umenielewa? Hasasa watangazaji tayari, yani anakuja na sauti kama Abdalla Mvua, sawa bwana, anakuja kama sijui nani, sijui kama, kwani usije na wewe kitu chako? Ushaniona bro, kama mimi muziki naufanya, mimi nafanya mimi kama mimi yani, umeelewa? Muziki wangu haufanani na mtu mwingine. Umeshanisoma. Lakini wao sasa wamekopi mpaka kiasi kwamba ukifungua redio ya Dodoma hapa, watangazaji wote wamekopi watu wa Dar es Salaam, rafiki yangu. Yaani ukimsikiza unashindwa, yani mpaka ichukue muda sana unaona, hii mbona ni ngapi nukta ngapi? Huyu nani? Siku hizi Bitovu yuko Dodoma. Mchomvu yuko Dodoma. Mami Baby yuko hapa. Yaani imekuwa ni vitu vya
Mtangazaji gani ambaye kwa Dodoma hii hapa unahisi anamkopi?
Wewe sikiliza redio zote, sikiliza redio zote. Sikiliza redio zote alafu utagundua kwenye kasoro ni wapi. Sawa bwana, sikiliza redio nyingi za Dodoma. Sikiliza redio zote. Kuna wengine wanaenda harisi lakini wengi zaidi, yani kila mtu anataka wewe kama nani. Unaona bwana, sio nini? Wewe vipi bwana?
Umeshawahi kupata hata mtangazaji mmoja ukamshauri?
Na washauri gisi tukikutana huko mabatani nini maklabu nini, na washauri naambia, da, I say jana mimi nimetegea sikio redio yenu, sikuelewa, mimi nikajua labda Bitovu tena amekuja hapa yuko Dodoma sasa hivi. Na wewe vipi bwana? Mimi nikajua labda Mchomvu. Lakini hawabadiliki, wabadilike bwana. Yaani game wewe simama na kile unachoamini, Mungu alichokujalia ndio usimame nacho. Haiwezekani wewe ukataka kuwa kama mtu fulani, hauwezi kuishi kama yeye kwa sababu yeye ni yeye. Shansoma, wangapi wamekopi nini staili za Ngwea wako wapi? Kwa sababu huwezi kuishi kama Robert alivyokuwa anaishi. Daki ni Daki, cowboy cowboy, au sio bwana? Mezbi mezbi, au sio bwana? Jisolo jisolo, au sio bwana? Mtoto wa Mo, mtoto wa Mo, yani huwezi kufeki vitu kama hivyo. Sasa wabadilike ili game hii tuisogeze hata Dodoma. Sasa hivi na sisi tuko Dodoma, sio? Umeelewa? Na sasa hivi sisi tuko Dodoma, yani muda mwingi tuko Dodoma. Tutawashauri kama watasikia baridi, kama hawatocheza nyimbo pia baridi. Sawa? Lakini kwamba yani wanachoniuzi mimi, yani ngoma hawasikilizi mziki mzuri. Kama hujatoa rushwa baba mzee, ngoma yako wewe haisikiki. Yaani ukiona simu ya mtangazaji, ukikutana nao klabu unaanza kukwepa kama mwizi rafiki yangu. Unaanza kuwakwepa yani, bana bro vipi bana? Bana hivi na hivi na hivi na hivi. Halo, nyie mpewe mishahara mabosi zenu bana. Tutawaambia si mabosi zenu waongeze mishahara kama vipi. Sababu inaonekana maisha yameshakuwa magumu sana, sio? Mpaka mnakera wanangu, sio? Sitawachana sasa hivi.